Hali gani mtazamaji wa 7 Media, taarifa imetufikia hivi punde ni kuhusiana na klabu ya Yanga kumtambulisha kocha wao mpya kabisa ambaye anaitwa Sead Ramovic. Huyu ni kocha raia wa Bosnia na of course alizaliwa Machi 14 mwaka 1979. Sead Ramovic ana miaka 45, lakini pia amepita kwenye vilabu kadhaa ikiwepo TS Galaxy FC. Hii ni timu ambayo amekuwa akifundisha kabla hajatangazwa kama kocha mpya wa Young Africans, lakini pia amepita Wolfsburg kule Ujerumani, amefundisha pia Borussia Mönchengladbach ya kule Ujerumani, amefundisha pia Tromsø kule Norway na amepita pia Sivasspor ya kule Uturuki, Lillestrøm amepita pale, hiyo iko pia kule Norway, lakini amepita miaka mingi sana pale South African Premiership, amefundisha sana soka pale na analifahamu vizuri sana soka la Afrika, na kabla hajaja Yanga pia ameshapiga misumari mingi sana kwenye soka letu la Afrika. Kule timu za Afrika Kusini zinamfahamu vyema kabisa. Watu wanajiuliza Sead Ramovic ataweza kuibeba vizuri mikoba ya aliyekuwa kocha wa Yanga, namzungumzia Miguel Gamondi, na tunasubiri kuona kila ambacho atakianza. Tayari ametambulishwa na watu wanasubiri kuona huyu Sead Ramovic atatimiza matakwa ya wananchi. Mashabiki wa Yanga wana hamu na chachu kubwa ya kuweza kuona kocha huyu akipigilia misumari pale ambapo wameishia, aendeleze gurudumu jipya kabisa. Hii ni safari mpya ambayo wananchi wanaenda kuianza na kocha wao mpya ambaye anaitwa Sead Ramovic. Huyu zamani alikuwa ni golikipa, ni nafasi ambayo alikuwa akiitumikia wakati akiwa uwanjani akiwa bado mchezaji. Watu wanasubiri kuona huyu golikipa wa zamani ataweza kweli kuwanoa vijana wa Jangwani? Shughuli ataiweza? Zile glove sasa, yule mdaka mishale ni kama amempata mwalimu sahihi sasa. Kazi ipo kweli kweli pale Jangwani. Djigui Diarra pamoja na magolikipa wengine pale Jangwani ni kama amepata mwalimu ambaye atawafaa sana, kwa sababu aliwahi kutumikia kwenye nafasi hiyo ya ugolikipa wakati akicheza soka. Mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media. Hongera sana kwa wananchi, klabu ya Young Africans kwa kumpata kocha mpya haraka, na hii ni taarifa njema sana kwa wapenzi wa soka barani Afrika, lakini pia mashabiki wa Yanga nao pia wamefurahi duniani kote. Mimi pia nimefurahi kama mwananchi wa Tanzania. Asante sana. Hii ni 7 Media. Usiondoke kwenye kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube pamoja na X, lakini pia Facebook, lakini pia kule TikTok nako pia tunapatikana vyema kabisa kama 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.